Lakini hongera kwanza.
Wema. Asante sana na sana.
Leo nakuona peke yako.
Official yupo, official mume yupo anaojiwa huko na mimi.
Anahojiwa na shughuli sio yake.
Yaani hao ili mradi tu kutuharibia ngoma. Yaani ngoma kutuharibia ndo kama hivi. Ukisikia ngoma ili au imetoboka ndo kama watu. Wanakuja wanatuharibia ngoma yetu, lakini wameshindwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Goli 4 safi bila.
Kwa mara ya kwanza Simba toka msimu uanze anashinda goli 4.
Si wenyewe tu hatutaki kufunga goli 4. Kwa hiyo nafikiri hatutaki sisi kufunga goli 4, goli 5, goli 6, goli 7. Sisi wenyewe tu. Kocha hataki kuchosha wachezaji. Kwa sababu mechi zilizobaki ni nyingi, watoto wanatakiwa waende majumbani kwao wakarelax na wake zao na familia zao. Huwezi kuwavunja nguvu zote wakaichezea ligi kuu, sio kweli. Watu wapo watacheza mechi, tushashinda goli 4, acha watu wa relax.
Unakwambia mjini unaoga mjini uendi. Kwa maana ya ligi kuu msimu huu ubingwa.
Nani kasema?
Wanazungumza huko mtandaoni watani.
Sasa hata kama hao wanasema hivyo, acha waseme hivyo, wana uhakika kwamba ligi wameimaliza, lakini kwangu mimi ligi bado haijaisha. Yaani mpaka iishe ndio tutajua mjini anaenda nani.
Kwa hiyo Simba uhakika msimu huu ubingwa ama
Bado kuna mechi karibia 8. Kila mtu kabakisha mechi 8. Hizo mechi 8 kuna kitu chochote kitaweza kikatokea.
huku mna
Yaani kimpira huwezi kusema kwamba wewe ni bingwa. Vitu kama hivyo sio kweli. Tunaona nchi huko za wenzetu Ulaya unashinda goli 3, goli 2 na watu wanakuja kurudisha. Kwa hiyo sasa mpira huwezi kuzungumzia hivyo. Ukizungumzia hivyo umejihakikishia kama wewe ni bingwa, una uhakika wa kufanya kitu chochote unachokiweza katika nchi hii.
Lakini pointi 5 hizo haziwapi pressure na mnakwenda pia mna mechi pia ngumu hapa safari Kigoma pia.
Haziwezi kutupa pressure kwa sababu timu yangu ni mzuri, timu yangu ni bora, timu yangu ina wachezaji wenye quality. Kwa hiyo kila mechi sisi kwetu ni finali, yaani haiishi mpaka iishe. Kwa hiyo kila mtu anaokuja hapa kucheza na sisi lazima tuonyeshe uwezo wetu na lazima wachezaji waonyeshe uwezo, na kama hao wanajiona hao ndio mabingwa wamejitangaza wenyewe, lakini bodi ya ligi na TFF bado hawajatangazwa kuwa ni mabingwa.
Sasa kuna bato kutokea kumfananisha Pacome na Chama, sasa imekuwa ni Chama na Okello.
Ndio wanatapatapa sasa. Kama alikuwa Pacome msimu 4, sasa hivi wanakuja kumlinganisha na huyo nani? Wanakuja kumlinganisha na Okello. Okello kaja juzi tu mtoto dirisha dogo, unakuja kumlinganisha na Chama, mtu aliocheza misimu karibia 7-8 hapa Tanzania. Wanakosea. Chama atabaki kuwa Chama Tanzania hii na hatotokea mtu kama Chama. Na wakija kumlinganisha na Chama ndo anazidi kuwapa matokeo mazuri na anazidi kuwashangaza. Kama alishasema Chama ni mzee hawezi kitu chochote, kaja Simba kaonyesha maajabu tena kawafunga goli zuri wao wao wenyewe. Mimi nakwambiaje, Yanga wana tabia ya kuwafuja wachezaji. Huyo nani huyu, kuna mchezaji wao mmoja anamuita Faridi, Faridi mdogo wangu, hapo utachunda. Fanya msimu unaokuja dai utoke uje Simba uje relax.
Aje Simba tena?
Aje Simba relax. Simuona Kibabage? Kibabage anatamba sasa hivi, yani akiingia mwenyewe anajua kabisa sasa hivi niko sehemu timu sahihi ambayo nacheza mpira naonyesha kipaji changu. Mechi ya jana umeshinda goli 3, unashindwa kumweka Faridi Musa akacheza mpira, unamweka mtoto wa watu benchi, mtoto ameenda kucheza paka nje, unakuja kumweka mtoto wa watu benchi. Faridi, amka mdogo wangu. Fanya utoke kwenye hiyo timu, kipaji chako kinakufa. Usivyojiangalia utaenda kuuza matikiti huko kwenu.
Bwana, shukrani.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.